Iwe haraba kwa heshima ya Mungu unayemtumikia katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wasiozaa waende kuzaa, wasiolima wakalime katika jina la Yesu. Bwana kuunganisha na mabenki ya mikopo na sakosi ya mikopo, mifugo unayofuga ibarikiwe. Bwana Mungu wangu wa rehema akutoe hapo akulete mahali nilipo. Tuangalie juu ya Sohari, tuione milima ya uponyaji katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hata bahari haini nyamaze kimya, katika ya Seru Bwana atamalaki. Haleluya! Hata Shilo.
Mkusanyiko huu wa maombezi utafanyika wiki hii siku ya Alhamisi saa 10 kamili jioni na Jumapili saa 4 kamili asubuhi.
Ninawasalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana. Umechagua fungu jema kuamua leo kuwepo nyumbani kwa Bwana. Sema amen. Kama ukinisikiliza na ukitenda sawasawa ninavyokufundisha, basi kamwe hautakuja kuaibika hata utakapolala pamoja na baba zako. Cha maana unisikilize na kisha utende sawasawa na ninachokufundisha. Amen. Maana mambo yote ninayokufundisha hapa, iko siku Mungu atakupa mtihani kwamba ulikuwa unaelewa. Kwa sababu maisha, nilisema Alhamisi, pengine nilichongea, nikasema jambo lolote nikiamua kuomba mimi kwa dhati, Mungu ananisikia. Lakini lazima niombe sawasawa na neno. Sio naomba tu holela, hakuna sawasawa na neno. Ukiwa nje ya reli unakoenda hutafika. Amen. Kwa hiyo ni waganga wa kienyeji tu wanaweza kufanya chochote, kwa sababu wao wanategemea mizizi na matunguli, lakini sisi msingi wetu ni Biblia. Bwana asifiwe. Tunapokuwa tumeshika Biblia na tunaomba, Mungu hutusikia. Bwana asifiwe. Kwa hiyo sio rahisi sana. Nilikuwa naongea na ndugu yangu mmoja wa karibu. Ananiambia, sasa kama mzee upako una nguvu hizo, siombea watoto wangu bwana wao hivi. Nikamwambia hata Mungu ana nguvu sana na hapendi watu kuwa walevi. Pamoja na nguvu zake nyingi, lakini bado hawezi kulazimisha walevi waache kunywa pombe, japo hataki ulevi. Sababu binadamu ameumbwa na utashi. Sawa sawa? Ule utashi Mungu hawezi kuuingilia. Anataka wewe utumie utashi wako kumwamini yeye, ndipo yeye anatenda alichokusudia. Kwa hiyo, na ndio maana katika maombi yangu mimi yote ninaamini kwa Muhimbili, ninaamini kwa KCMC kama naombea wagonjwa, ninaamini kuhusu Bugando. Nasema hospitali zote Mwananyamala, Bugando, KCMC ni madhabahu ya Mungu. Tunatafuta kupona sisi, hatutafuti njia ya kupona. Njia tunamwachia Mungu, sababu njia zake sio kama za kwetu. Kwa sisi tunacholenga mtu apone. Ataponaje? Tunamwachia Mungu. Kwa hiyo tunaombea watu uponyaji, wapone, wenye uvimbe, wenye ukimwi, wenye kansa, wenye malaria, wataponaje? Tunamwachia Mungu. Lakini tunaamini watapona. Njia gani?
Atapona, Mungu anajua. Kwa hiyo nimesimama hapa bado naombea sindano za Muhimbili, kile ambacho madaktari wamekusudia, operation za Muhimbili, madawa ya Muhimbili na hospitali zingine zote zifanikiwe. Pale ambapo madaktari wanaishia, Mungu aanze hapo. Sasa unaweza ukaenda mahala ukaombewa na mtu akasema nimesha kuombea HIV umepona, tupa dawa, utakufa. Wanakufanyia research wenzako. Yaani unajua mtu hata sisi wahubiri wote hatujijui kama tuna Mungu. Tunaanza kujua baada ya kuwa tunaomba watu wanapona. Hala, kumbe nikisema inatokea. Sasa mtu mwingine ajaribu naye amekuombea aone kama kaimani kake kana nguvu. Sasa usinywe dawa. Sawa sawa. Nimesha kuombea, amini. Anakufanyia research. Anaifanyia imani yake research kupitia maisha yako na uhai wako. Unanipata vizuri? Unanipata? Wahubiri sisi huwa tunapima kama tuna nguvu au hatuna. Tunapoanza kutumika. Hivi kweli Mungu ameniita? Hivi kweli nina upako? Ngoja nijaribu na mimi kuombea ombea kidogo. Nitoe unabii utatimia. Sawa sawa. Sasa nafuu nabii aseme utatimia usitimie, lakini maisha yako, uhai wako usikubali wakufanyie research wewe. Akamfanyie research kwanza mke wake ajifungue mtoto bila kwenda kliniki. Ukimaliza kumfanyia research mke wako au mume wako, ndio mnanipata vizuri? Sasa mimi, mtu kama mimi ni mhubiri wa miaka mingi na miaka 30. Research zote nimeshafanya. Ninajua, nimefanya kwa maana wachungaji wenzangu ambao tulikuwa tunatumika wote wakaenda kwenye masomo huko ya Marekani, kina nani siwataji kwa majina, nyewe mnawajua. Wakaja hapa wakasema kwa kupigwa kwake tumepona, naumwa, nimepimwa nina malaria, sinywi dawa, dawa yangu ni Biblia. Kwa kupigwa kwake nimepona. Tumewazika. Tumefanya nini? Tumefanya nini? Tumewazika. Wachungaji wache waumini, wachungaji wache waumini. Na walifunga na kuomba, na wengine walipata mkanda wa jeshi kwenye maombi ya kufunga na kuomba. Huko huko akatoka na mkanda wa jeshi, na alikuwa siku 40 amefunga na kuomba. Ndio maana nawaambia siku zote, wacheni ujuzi useme. Imeandikwa kitabu cha Ayubu, niliacha ujuzi wingi wa miaka ya utumishi wako uzungumze kwanza, nami niseme baada ya ujuzi kusema. Sasa hawa wahubiri wenu wanaifanyia imani zao zile, wewe ndio wanajaribisha kama kweli wana imani, Mungu anawatumia, wanaweza kufufua wafu. Ndio wanakwenda kuchukua maiti kule mochwari, wanapeka makanisani, wanaombea, wanafanya uchunguzi kia walichokifundishwa. Je, kina apply? Mwimbi ndio Mungu. Paulo pamoja alikuwa anahubiri, anaimba mpaka magereza yanavunjika. Timotheo mfuasi wake ana ugonjwa wa tumbo, akaambia Timotheo, tumia mvinyo kidogo kwa ajili ya tumbo lako. Paulo alikuwa anahubiri, anaimba mpaka magereza yanavunjika, si mmesoma? Lakini kwenye ugonjwa wa Timotheo hatafuti njia Paulo, anatafuta afya ya Timotheo. Anaambia tumia mvinyo kidogo kwa ajili ya tumbo lako. Ule mvinyo ule ndio chloroquine, ndio Panadol, ndio aspirini, ndio Muhimbili, ndio Mwananyamala. Ukanibisha unakufa. Binti moja alikuwa anakaa hapa, muumini wangu mzuri sana. Akaja mtu mmoja kumwambia, mzee upako amepoa. Kuna nabii mwanamke yuko si wapi huko. We nabii mwanamke unaweka lipstick. Nabii.
Unaweka saluni nywele, unaweka na uwanja mwanamke. Pumbavu. Pumbavu, amnitishi. Mimi namfahamu Mungu wa Biblia. Sio tu Mungu, najua Biblia. Yesu alikuwa na wanafunzi 12. Alichagua mwanamke kuwa mtume katika wanafunzi 12. So wanawake walikuwepo kina nani wale? Tena mashujaa. Wanaita na marahamu. Kina nani wale? Magdalena aliwachagua kuwa mitume. Aliwachagua kuwa mitume. Unatoka mfano kamoja tu ati nabii mke yule wa kwanza, hiyo ni kama rupia. Yaani kwa mfano kamoja kwa yule mwanamke nani sio yule Agano la Kale. Ndio Yesu alikuwa na mitume 12, mwanamke hakumchagua hata mmoja. Aliwapa huduma za masaidiano. Za masaidiano, za utoaji, za kushona vitu, lakini huduma za utume aliwakabidhi wanaume, kwa sababu Yesu alijua kwamba kuna kubatiza maji mengi. Hasa mwanamke uko katika siku zako inatakiwa kubatiza waumini, utafanyaje? Utaambia leo mkabatiza wazee wa kanisa, mimi siko vizuri. Wakifa kesho hawajabatizwa. Haya, acha siku zako, una mimba. Una mimba. Ndio. Utakuja kuongoza ibada hapa. Au unasema mimi kwanza nizae, nikishazaa ndio nitamtumikia Mungu. Jehanamu inakusubiri mpaka umalize kuzaa kabisa watoto wako, umezeeka ndio mtu jehanamu inakusubiri. Msichanganye mambo. Ndio maana Mungu amekauka miongoni mwenu. Ndio maana Mungu amehama makanisani, mbaki siasa tu. Alihama Yehova. Imekuwa hekabod, utukufu umehama. Kwa maana Mungu anaheshimu neno lake kuliko ahadi zake, kuliko jina lake. Kwani nini? Unajua watu hawajuagi tu. Mwanamke ana heshima kubwa, ana wajibu mkubwa zaidi ya mwanaume. Mwanamke ni chombo cha thamani sana kuliko mwanaume. Akisimama pale Mungu alisema kaa hapa. Mwanamke ni mtu wa maana sana. Akae hapa, kaa hapa, ndio upako wako hapa. Zaa watoto, jenga nyumba, mwache mume wako aongoze nyumba. Kujenga nyumba jambo dogo. Maana maandiko yanasema mwanaume anaongoza nyumba, mwanamke anajenga. Hawa ndio. Lakini leo wanawake mbele mbele, na mimi nabii na askofu. Wapi mwanamke akawa askofu katika maandiko? Wapi? Wapi? Nipe moja mnacho kuhubiri sasa hivi hapa. Sio kesho. Sasa hivi nasema basi ninajiuzuru. Nipe mahali pamoja mwanamke alikuwa askofu. Wote wanawake wote kina Priscilla na kina nani hawakuwa maaskofu wala mitume. Ila Bwana alisema hawa wakae mahali pa kuomboleza, walilie taifa na mimi nitasikia. Bwana alisema wanawake ni jeshi kubwa. Iteni wanawake wajue kuomboleza, waombe juu ya nchi, mimi nitaponya nchi yenu. Ni wajibu Mungu amempa mwanamke, ni mdogo huo. Anakataa wanaume wasiombe. Anasema wanawake na makuhani waombe, mimi nitasikia. Wajibu mdogo huo, kuongea na Mungu akasikia, aponye nchi. Wajibu mdogo. Kurupu kurupu na mimi mtume. Mtume Joyce, tangu lini pumbavu wewe? Nasali kwa Mtume Joyce. Wapi Joyce akawa mtume? Wapi Joyce akawa mtume? Wapi? Najua sauti ya maskini haisikilizwi, lakini pote ambaye natimiza wajibu wangu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hapo anasema, wewe mchungaji ana misimamo, mke wake ni kiana matatizo wapi, ana enjoy kweli episode. Unamuona? Mke wangu ana enjoy sana. Ana mwanaume mmoja heavy, anayejua kupenda, anayejua kubembeleza. Si unamuona pale? Wewe muulize tu. Maana watu wa Mbeya sasa kama jamaa mke wake anakuwaje, muulize. Atakwambia huyu kama mtu kapata mume ndio mimi.
Ni mme mwenye kanuni za maisha. Sema amen. Sasa leo watu wa Mungu, sio leo, siku zote, mkikaa na Yesu vizuri, mkadumu kuelewa na kusikia, ninawahakikishia kwa jina la Yesu maisha yenu yatabadilika. Yaani mtatakata. Shetani apende asipende. Mkikaa katika neno ninalowafundisha mimi, mtatakata. Nyota zitatakata. Kiroho mtatakata. Watoto watatakata. Ufahamu wako utatakata. Na kila mtu atakuuliza nini siri ya kutakata kwako, utamwambia nimekutana na Yesu njia panda kwa mzee wa upako. Mimi transformer sawa ninakubali, lakini nagawa umeme mahali kwenye wiring. Wiring ni imani, we uwe na imani. Wewe ananiambia mzee wa upako na mtu anataka umuombee hapa lakini nimemlazimisha aamini. Sasa kama aamini utamuombeaje apate uponyaji? Unajua mimi nashangaa. Yaani nimemlazimisha lakini haamini kabisa. Sasa hata inatakiwa tumuombee Mungu ampe neema ya kuamini. Ndio tumuombee kupokea uponyaji au baraka zake. Sasa mtu haamini unamuombeaje? Hebu niambie, mtu ambaye haamini unamuombeaje? Hivi unaweza kumlazimisha mtu kuombewa? Sasa atakuwa unakuja unamwekea mikono anakwepa hivi, maana umemlazimisha. Au ameenda mbele ya mhubiri na mhubiri anamsumbua tu.